Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Ninashukuru sana Madam Mary Shege kutoka upande wa London, United Kingdom kwa kuweza kutununulia kahawa pamoja na datas. Ikiwa na wewe utajihisi kwamba tuweze kupata datas, unaweza ukafanya hivyo wapenzi watazamaji. Kusema ukweli, Wakenya wanamchukia William Ruto. Na kitu ambacho kinafanya Wakenya wanamchukia William Ruto ni kwa sababu ya ukora. Ni kwa sababu ya ahadi ambazo aliweza kuwapea kipindi cha kampeni hajaweza kutimiza. Ni kwa sababu ya corruption ambayo inaendelea ndani ya serikali. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya hela za Wakenya. Wakenya wanamchukia Rais Ruto kwa sababu vijana hawajaweza kupata kazi, wanazurura. Na hivyo basi kiongozi yeyote mwenye anaonekana karibu na Rais Ruto, yeye ni adui wa wananchi. Kwa sababu jinsi ambavyo tunazungumza, tayari Wakenya wamejipanga. Vijana wa Gen Z wamejipanga kwamba ifikapo 2027 wanamsafirisha William Ruto na wandani wake nyumbani. Ile design ambayo William Ruto alikuwa anasema kwamba atasafirisha Raila Odinga na Uhuru Kenyatta nyumbani, Gen Z wamejipanga kwamba watamsafirisha William Ruto na wandani wake nyumbani. And that one is possible. It is possible. Linawezekana. Kwa sababu sisi wananchi ndio tunahisi uzito wa gharama ya maisha. Kwa sababu sisi wananchi ndio tunateseka maendeleo yakikosekana kama vile barabara. Now, kiongozi yeyote mwenye anaonekana karibu na Rais Ruto ni adui wa wananchi. And that is the reason as to why Gen Zs wameweza kumtumia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta messages kupitia upande wa WhatsApp. Unacheza na hao vijana. Hao vijana kwa kutaka kupata namba si mchezo. Mnakumbuka kipindi cha maandamano ya Gen Z, kile kipindi ambapo wabunge walipitisha mswada wa bajeti. Gen Z walitafuta namba zao zote, wale ambao walipitisha mswada wa bajeti wakawasalimia. Kama wanapata namba ambayo ni siri, kama wanapata namba ambazo Safaricom peke yake ndio iko nazo, what makes you think that wataibiwa uchaguzi 2027? What makes you think that Gen Z wataibiwa uchaguzi? So kama William Ruto anafikiri kwamba ataiba uchaguzi, pole. Gen Z baada ya Uhuru Kenyatta kupatana na William Ruto nyumbani kwake upande wa Gatundu South Ichaweri, na Uhuru Kenyatta akaonekana kwamba amemkaribisha William Ruto, walikuwa wanacheka pamoja. Gen Z wamemtumia Uhuru Kenyatta messages upande wa WhatsApp. Kenyans flood Uhuru's phone number after his number was leaked online. Nasikia? Yaani Mkenya mmoja aliweza kutoa namba ya Uhuru hivi, wa Kenya hivi, na mamia ya messages. Nakumbuka kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuingia ndani ya serikali, Gen Z walimshambulia na messages, ikabidi akabadilisha nambari. Nakumbuka kipindi ambapo yule pasta wa Bungoma Bishop alipokea 5 million kutoka kwa serikali, Gen Z walitafuta nambari wakamsalimia. Nao wametafuta nambari wamemsalimia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika mkutano ambao William Ruto walifanya na Uhuru Kenyatta, Inaonekana kwamba waliweza kuzungumzia siasa za mwaka 2027, ndugu ya Uhuru Kenyatta aweze kuwekwa ndani ya serikali, Mutahi Kagwe, Nderitu Muriithi ambaye ni mtu wa familia yake Mwai Kibaki aingizwe ndani ya serikali. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya ambao wanataka mabadiliko yaweze kupatikana katika taifa letu la Kenya. Na mnamo siku ya tarehe 10 ambayo ilikuwa ni Jumanne mwezi wa 12, Wakenya waliweza kumtumia Uhuru Kenyatta messages, na inaonekana kwamba Wakenya hawakukuwa wanamtusi Uhuru Kenyatta kwa sababu messages nitakutundukia hapo jinsi ambavyo zimeweza kuchapishwa. Hawakukuwa wanamtusi Uhuru Kenyatta, but walikuwa wanamwambia in a good respectful manner kwamba hapa penye umeweza kuingia ni shimoni. So most Kenyans went to respectively urge Kenyatta Uhuru not to form any alliance with the President Ruto, lamenting that his administration has been marred by corruption, which has harmed the country's institutions and the trust of the people. Nasikia kitu ambacho kinafanya Gen Z wanakasirika na William Ruto, it is because of corruption. Mkenya wa kwanza mwenye anaitwa Onyango E. Onyango akamtumia Uhuru Kenyatta ujumbe akimwambia hivi: as a good leader, as a leader who has always stood for integrity and justice, I believe your association with this government could undermine your legacy and the values you have long upheld. The nation needs leaders who prioritize transparency and the well-being of the people. And I trust you will continue to lead by example. Nasikia huyu Mkenya mwenye anaitwa E. Onyango akamwambia hivi, kama kiongozi ambaye nimesimamia haki iweze kupatikana, ninaamini kwamba wewe Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ukaribu wako na serikali ambayo iko mamlakani itaharibu ile heshima ambayo uliweza kuiacha nyuma kipindi ambapo ulikuwa mamlakani. Huyu Mkenya akaendelea kumwambia kwamba taifa letu la Kenya linahitaji viongozi ambao ni wawazi, transparency and the well-being of the people, na wanawatakia wananchi mema. Unajua kitu ambacho kinaitwa transparency, uwazi umeweza kukosekana kwa hii serikali ya Bwana Ruto. Yaani serikali inatumia shilingi bilioni 104 kununua system ya Adani bila kuwauliza wananchi. Serikali inawahamisha wananchi kutoka SHA kuelekea, yani kutoka NHIF kuelekea SHA bila kuwa consult wananchi. Serikali inaamua kupea Adani contract za kujenga uwanja wa ndege bila kuwa consult wananchi, bila kuweka wazi agreements ambayo waliweza kufikiana. Hiyo ndio inaitwa transparency, na hii ndio imeweza kufanya huyu Mkenya kumtumia Uhuru Kenyatta message akimwambia kwamba hii serikali imeweza kukataliwa kwa sababu number one, haiwatakii wananchi mema. Inakosaje kuwatakia wananchi mema? Number one, wameongeza ushuru, abductions zimeweza kujaa, vijana wa Gen Z waliweza kuuawa kwa sababu walikuwa wanataka corruption iweze kuisha, pamoja na mambo mengine. Hiyo ni kutowatakia wananchi mema. Corruption imeweza kujaa, pesa za wananchi zinaibwa, pesa ambazo zimeweza kutengwa kufanyiwa maendeleo zinatumika vibaya, na hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya huyu mwananchi kumtumia Uhuru Kenyatta harafa baada ya Uhuru Kenyatta kupatana na William Ruto. SMS ya pili ni kusomea SMS tatu tu peke yake. SMS ya pili inasema hivi: Mr. President, we respect you sana. Please don't allow him, Ruto, in your space. Let him carry his own cross.
Please senior, we respect you. Ujumbe mwingine ukaweza kusema hivyo. Huyu Mkenya akamwambia hivi, Mr. Kenyatta, tunakuheshimu kabisa, usije ukaruhusu William Ruto karibu na wewe. Tafadhali kiongozi wetu, tunakuheshimu. Let me give you a good example. Kipindi ambapo tulikuwa watoto, tulikuwa tunakaa wakubwa, ulikuwa unapata kwamba wazazi wetu walikuwa wanatuambia kwamba usitembee na mtoto fulani. Umewahi jiuliza mbona wewe mzazi huwa unamwambia mtoto wako kwamba nisikuone na mtoto wa fulani? Umewahi jiuliza ni kwa nini? Ewe Gen Z ambao unanitazama, umewahi jiuliza mbona mzazi wako alikuwa anakuambia kwamba nisikuone na mtoto wa mtu fulani? Number one, it's either yule ambaye ulikuwa unakatazwa usitembee na yeye, nyendo zake si nzuri, aidha ni mwizi ama nyendo zake si nzuri, nyendo za kuingilia mapenzi pamoja na mambo mengine. Kipindi ambapo tulikuwa watoto wadogo si nzuri, wazazi walikuwa wanataka tu focus na masomo. It is the same way now. Kipindi ambapo wananchi wanamwambia Uhuru Kenyatta, do not associate yourself with Kasongo, inamaanisha kwamba Kasongo si mzuri, Kasongo ameharibu taifa letu. Ameharibu aje? Mauaji ya kiholela, abductions hapa na pale, vitisho kutoka kwa serikali kuelekea kwa wale ambao wanapingana na serikali, kazi hamuna, ushuru umeweza kuongezwa. Hiyo ndio inafanya Wakenya wanasema kwamba Uhuru Kenyatta, do not associate yourself with this regime because of corruption. Uhuru Kenyatta mbona aweze kufanya urafiki na William Ruto kipindi ambapo amekuwa akiona Oscar Sudi anatoa shilingi milioni 20 kwa kanisa? Kwani yeye ameweza kuajiriwa na nani anapokea milioni 20? Uhuru Kenyatta mbona aweze kuunda urafiki na William Ruto kipindi ambapo amekuwa akiona serikali ambayo iko mamlakani, William Ruto amekuwa akitoa shilingi milioni 5, milioni 5, milioni 5 kanisani kila wiki. Yeye anatoa wapi hizo pesa? Ama William Ruto yuko na mashini za kuunda pesa? That is another reason ambayo inafanya wananchi wanamkataa William Ruto. Esther Andrian shared a screenshot of the message sent to Uhuru, which read, "I thought you said you don't want headaches. Why did you invite him, Ruto, yesterday? Declare your stand early. We shall and must liberate this country, whether you like it or not. Is this how you want to be remembered?" Huyu Esther Andrian akaweza kumuuliza Mr. Kenyatta hivi, ulisema hautaki kuumwa na kichwa, ulisema eti kwamba ulimaliza uongozi uende nyumbani utulie. Mbona uliweza kumruhusu William Ruto akuje nyumbani mkuje kuongea siasa? Tunataka Uhuru Kenyatta uweze kutuambia msimamo wako, kwa sababu Gen Z tunataka kuweza kulikomboa taifa hili letu la Kenya. Huo ni ujumbe. Ukiweza kuangalia comments za wananchi hata hapa ni ishara kwamba wananchi wamechoka na utawala ambao uko mamlakani, and no one can save Mr. Ruto. No one can save Mr. Ruto. Niliona comment moja hapa ikisema kwamba no one can save Ruto even they bring Dedan Kimathi. Ruto must go home. Aende aangalie jinsi ambavyo atarekebisha. Ujumbe wa mwisho uliweza kusema hivi: with due respect sir, you had sanitized your legacy by sacrificing Raila which was a brilliant move, but now why risk to soil the blasphemy your name? Okay. Why risk to soil and blasphemy your name by boarding a sailing ship? Sir, I'm sorry, but associating with Ruto, you are gaining speed on a wrong road. Huu ni ujumbe mwingine ambao uliweza kutuma kutoka kwake Smith Mead kuelekea kwake Uhuru Kenyatta, ukimwambia kwamba tunakuheshimu mister, na ulikuwa umeacha jina lako nyuma katika utawala uliopita, jina nzuri, na sasa hivi unataka kulichafua jina lako na kulizika kwa kuweza kuingia kwenye meli ambalo linazama. And that is the reason waliweza kuchora cartoons fulani online. Kamwambia kwamba ukiendelea kukaa karibu na Kasongo William Ruto, unaingia kwenye barabara ambayo sio nzuri. Nanielewa wapenzi watazamaji? Wakenya wamekasirika by the way. Wao walikuwa wamepanga kwamba Uhuru Kenyatta aende nyumbani tu apoe, apate kiinua mgongo chake, apate retirement yake, aendelee kupoapoa nyumbani, atuachie sisi vijana tupige siasa. But hata hivyo vijana hawajaweza kukufa moyo. Wamesema kwamba 2027 lazima wajaribu kuliokoa ile taifa letu la Kenya. Na mimi kuelekea kwa kiongozi wetu ambaye aliweza kutuhudumia, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ningependa kuweza kumshauri hivi. Sijui kama atanitazama ama ataambiwa ujumbe huu na watu wake wa karibu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tulikuheshimu. Wengine waliweza kutupea kazi mtaani kipindi ambapo tulifutwa kazi kutoka mahala ambapo tulikuwa tunafanya kazi kipindi cha corona. Ulitupea kazi mtaani, tutakukumbuka sana. Lakini Mr. Uhuru Kenyatta, usije ukaliharibu jina lako kwa kuweza kumkaribisha William Ruto mwenye ameweza kuzika ile taifa letu la Kenya. Mauaji yamejaa, abductions imeweza kujaa, intimidation zile. Usije ukaharibu jina lako kwa kumkaribisha William Ruto. Rais mstaafu, I'm talking to you. Wewe peke yako ulisimama ukatuambia kwamba unamjua William Ruto inside and outside. Yes. Alituambia kwamba anamjua Rais Ruto ndani na nje. Akatuambia kwamba Ruto ni mtu ambaye ni corrupt. Ruto ni mtu ambaye ni mkabila. Ruto ni mtu ambaye anajificha ndani ya kanisa lakini matendo yake si mazuri, amevalia ngozi ya kondoo. Akatuambia kwamba tusimchague. Je, Mr. President Uhuru Kenyatta, ni lini hayo mambo ambayo uliweza kutuambia yamebadilika? Kwa sababu yale yote ambayo uliweza kutuambia, ulituambia kwamba tutalia na ukweli tunalia. Ni lini hayo yote ambayo uliweza kutuambia yalibadilika? Rais mstaafu, tunakuheshimu. Fikiri mara ya pili. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana. Sijui wazo lako ni lipi?